E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kutoa za ndani kabisa. Kwa nini Jux aliachana na Karen Bujulu? Hizi ni za ndani kabisa. Juma Lokole bwana ameamua kutupa na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee mwana Together kupitia kipindi cha Juma Lokole Dida pale Wasafi. Juma Lokole bwana aliweza kuzungumza kwamba kwanza aliweza kutoa kiapo kwamba Priscilla hawezi kuolewa na Jux, na kama ataolewa na Jux basi Juma Lokole anasema ataacha kazi pale Wasafi, hakuna ndoa bali ni heka heka tu za hapa na pale.
Binti mwanamke wa Jux wa sasa hivi, tuseme ni mchumba anavalisha pete.
Mchumba kamvalisha.
Kamvalisha.
Kavalisha pete. Mchumba wa Jux
Ndoa tunayo hapo unavona.
Ah, ndoa ipo.
ndo hakuna.
Huyo ni Juma Lokole. Sasa amekuja na kuzungumza kuhusiana na sababu ya Jux kuachana na Karen Bujulu.
Kwa hiyo yule binti Jux kawini katika njia tatu. Moja ni mwanamke na ngai,
Ndio.
anajua kupika, anajua kufua, tofauti na ex aliyepita. Ex aliyopita alikuwa ni
Miguu juu.
diva, miguu juu, socks juu, yani ni wandani, hajui kumpikia mume, yani yeye anachosubiri tu kujipulizia perfume 77 na kutoka na kwenda gym.
Sasa si Jux mwenyewe si blazameni. Sema kali naye ni chombo.
Sijakataa, Kali ni mzuri.
Ah, hujaambiwa kama sio choo.
Kali ni mzuri kuliko hata huyu mwanamke, lakini sasa mwanamke tabia.
Anafanya tabia gani unasijui? Hiyo kupika kutokujua kupika.
Sio kupika na kutokupika, we nitakwambia off mic.
Kutokufua.
Kawaida tu, vya kawaida hivyo.
Anasema tabia gani?
Mwanamke mzuri sana Kali.
Tabia gani maana kamwacha kwa sababu hajui kupika?
Wewe sababu ya Jux na Kali kuachana unajua? Unaijua?
Ndio tuambie.
Mimi tena. Unataka kunitia enzi ya kijani.
Kwani nani alimwacha mwenzie?
Ali Jux ndo kamwacha Kali. Jux ndo kamwacha Kali.
Ndio mambo ya Dubai.
Mimi sijui, unaona? Mimi sijui. Haya sio mambo ya Dubai.
Tuelezee sasa.
Ah, hapana ndo atuambie
Malizia.
Tupe babu, kumbe una za ndani kabisa.
Tupe tu. Kumbe unazo.
hapana.
Dubai kuna nini?
Hapana.
Alifikia wapi?
Vipi? Yaani kivipi? Kivipi? Usipige wewe.
Kwa hiyo wewe ndio wewe, kwa hiyo katika nimekumbuka. Babudi ndo alisema Jux na Ommy Dimpoz haongei. Kweli haongei? Si wanaongea wale.
Wewe. Na nani?
Na Ommy Dimpoz.
Kivipi?
Kwani haongei? Wewe si uliniambia mimi nikakwambia hivyo wanaongea.
Mimi nilikwambia hivyo.
Si umeniambia ndio kusema mambo ya Dubai si nini?
Sasa si watu wa mkutano wa Festival. Na si wanaenda hii, wanaenda wote nani?
Wasa Festival. Kweli mbona sasa nini kwa washatambulishwa bado?
Ah, Jambusho lakini Jux si atakuwepo?
Sasa Jux kuwepo na hata Ommy Dimpoz yupo.
Si atakuwepo.
Dada, sababu tuseme wapo hata tujasikia kwenye orodha ya wasanii.
Kwani siku ile inatambulishwa pale Jux hakuwepo pale Ame.
Jux alikuwa Nigeria anacheza ngoma.
Alikuwa Nigeria, alikuwa anacheza ngoma siku ile. Kwani haongei?
Si ndio umeniambia hivyo?
Hizo ni za ndani kabisa ambazo Juma Lokole amezisema wakiwa wamesema kwa mafumbo mafumbo.
Kwa hiyo yule binti.
Kwa maanake ni kwamba Jux aliachana na Karen kwa sababu ya Karen alitoka na Ommy Dimpoz. Kwa mpaka sasa hivi bado Jux pamoja na Ommy Dimpoz ni maadui wakubwa kwa sababu ya Karen. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa wamesema hivyo, yakaja akasema umbea tu kuoga, kwa sababu kwamba ngoja diva amke, kwa sababu kwamba ina maana hujajua neno nini maana ya neno diva lina maana gani hadi uone kasemwa yeye. Huyu akaja sasa kwamba kabisa diva means celebrity, mashuhuri in Swahili. Sasa kwamba penzi la Jux na Priscilla ni la taifa, naomba liheshimiwe. Kwa sababu kwamba hata wewe ukiletwa Marekani upishi wa vyakula ni tofauti na Tanzania, kwa hiyo atajua kupika taratibu tu. Kwa sababu kwamba mwanamke na ngai ndo nini? Huyu akaja sasa kwamba mwanamke na ngai maana yake mwanamke mpambanaji. Kwa sababu kwamba ndo maana Dula kakunyima tuzo, maana hueleweki wewe. Huyu akaja sasa kwamba diva kazi anayo Wasafi. Kwa sababu kwamba waambie hao mademu wa hivyo uzuri sio issue aisee. Huyu akaja akasema kaa nyie ambao mnaangalia nyashi, mtu anajifurisha, anajipikisha, anafanya usafi na unamuacha unatafuta mwenye kalio.
Kwa sababu kwamba ila umbea ni umbea tu jamani, omba asikukute. Kwa sababu kwamba kabisa. Huyu akasema kwamba kwani nini maana ya neno diva? Huyu akasema kwamba diva maana yake wale maslay queen, kujiremba remba tu na kujisnap. Kwa sababu kwamba Juma we ni mbea sana. Kwa sababu kwamba rest in peace Juma. Tanzania kuna Juma wengi, lazima mmoja atakuwa akatuacha maskini da. Kwa sababu kwamba wanaume wa mbea kinoma. Kwa sababu kwamba ex alikuwa diva kacheka. Kwa sababu kwamba mimi naijua lakini sisemi. Kwa sababu kwamba ila huyu Lokole ni kiboko aisee. Kwa sababu kwamba Allah hila ili jibaba. Kwa sababu kwamba wambea sana nyie mnabaki kugunaguna tu. Yaani nimecheka mno. Kwa sababu kwamba ukitaka kujua maneno ya umbea sikiliza hiki kipindi. Kwa sababu kwamba wewe Juma Lokole mnafiki sana wewe. Wafua na washing machine. Kwa sababu kwamba sema ameanza pigo za kijinga sana. Nimepanda daladala Mbezi mwisho mpaka nimefika Gongo la Mboto, kipindi kinamuongelea Jux tu. Mara ex wake. Mara kule Nigeria baba yake wa kambo wa mwanamke ana pesa. Mara sijui mama mkwe wa Jux anajishuhurisha, halafu wanaume ndio wanaongea huo upuzi. Huyu akaja akasema pia kwamba halafu na wewe unawasikiliza hadi mwisho, pole. Sasa kwamba ni kweli kabisa tangu nianze sasa kwamba kama kweli kwenye ugali wa watoto hapakosi, ama kweli penye ugali wa watoto hapakosi kumwagika kwa mboga. Huyu akaja sasa kwamba huyu amemisi kichambo cha diva. Kwa sasa kwamba Karen Bujulu inakuhusu, utaozea kwenu wewe na miguu juu, kufua ujui, kupika ujui. Kwa staili hiyo na uzuri wako utaachika, hakuna mwanaume atakaye kuoa mwanamke haujui kupika, kufua, mpenda anasa. Kwamba mpenda anasa kama wewe, ndio maana Jux kakupiga chini.